Karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini, na leo hii mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yakijiri tangu wiki hii ilipoanza. Hapo jana tumeshuhudia kwamba kulikuwa na ule mkutano pale Kamukunji, mkutano wa Azimio la Umoja na yale masharti ambayo kiongozi wa Azimio Raila Odinga alitoa, na vilevile Rais William Ruto kunayo majibu ambayo alitoa kusema ya kwamba kama serikali hakuna vitisho na ya kwamba serikali iko ngangari kabisa kutekeleza majukumu yake. Na vilevile leo hii aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alifika mbele ya lile jopo linalochunguza mienendo ya waliokuwa makamishna wane wa IEBC, na hivyo basi kuna yale tu amezungumzia, tutakuwa tunayachanganua kwa kina. Karibu sana, mie naitwa Nancy Okware, anayetusaidia kwa upande wa ishara leo hii ni Byron Abuli, na ili kuandaa mjadala huo kwenye studio niko naye Torosterdt Alenga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, na vilevile tuko naye Beavon Magare, mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibuni kwenye studio zetu na shukran sana kwa kusalia nasi. Tukianza naye Bwana Torosterdt, umemsikiza mwenyekiti ama aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Ni kipi ambacho umekipata kutokana na alichosema leo hii?
Asante sana kwa mwanzo kabisa kwa kunialika kwenye show yako na pia tu kuwasalimu watazamaji wetu kokote waliko. Kwa mujibu wa sheria ni vyema kwamba wale ambao wameshutumiwa kuwa walikuwa na njama fulani katika shughuli za IEBC katika uchaguzi uliopita wana ile fursa ya kuweza kujieleza mbele ya koti ile ama jopo lile lilobuniwa ili kubainisha yapi yaliyojiri. Basi katika mazungumzo yake aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo ni kambe ameafikiana tuna wale wasemi ambao walikuja jana kabla yeye, pakiwemo Profesa Guliye na yule Boya Molu ambaye pia alikuwa kamishna. Basi nafikiri wao wana mambo ambao wanaeleza haswa, wanasema kwamba kulikuwa na mvuto kwa maafisa fulani wa ngazi za juu za serikali waliojaribu kuwahimiza waweze kubadilisha matokeo ya uchaguzi ule. Lakini jambo ambalo limeweza kuulizwa sana katika tume hiyo ama katika lile jopo ni jambo kwamba hawa makamishna na wale waliokuja wakisema kwamba matokeo yabadilishe, je, kuna uwezo wa kubadilisha matokeo? Hilo ndo jibu, hilo ndo swali haswa wale mawakili wengi wameweza kuwauliza wale waliokuja pale kuzungumza. Wanauliza kuna uwezo wa kubadilisha matokeo ya uchaguzi? Na iwapo kuna uwezo wa kubadilisha matokeo ya uchaguzi, ni mbinu zipi hawa walikadiria zinaweza kutumika katika kubadilisha yale matokeo? Basi swali hilo litakuwa la msingi na la uzito zaidi kubaini tume jopo hili litakavyoamua. Manake iwapo hakuna uwezo wa kubadilisha matokeo yakishakuja, tukizingatia ule utaratibu wa matokeo yetu, kuna zile form 34A na B ambazo zinakuja kutoka mashinani na kuna ile kule kujumuishwa, alafu ile fomu ya cha inajitengeneza yenyewe. Basi kuna uwezo upi mwanadamu akabadilisha yale matokeo? Hili ndo swali ambalo wale ambao wamezungumza pale wanafaa kueleza lile jopo.
No.
Na ni swali ambalo lina uzito zaidi kuweza kujua iwapo Kamishna Irene Masit alishughulika katika shughuli ya kujaribu kubadilisha uamuzi wa Kenya ama haikutendeka.
Kwa kweli ni maswali mazito sana ambayo jopo hilo ambalo linaongozwa naye Jaji Aggrey Muchelule litakuwa na kibarua kigumu. Beavon, nikikuhusisha, umemsikiza aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC na kile ambacho ameshikilia tangu alipotangaza yale matokeo ya uchaguzi ni ya kwamba kama IEBC walitekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Ulipomsikiza leo, pengine ni yepi ambayo umesoma?
Mimi kwanza nataka kushukuru kwa sababu tumepata muda kuangalia ama kutazama yale matokeo vile walikuwa wanafanya kutoka KICD, na mimi kwangu mimi naona kibinafsi ya kwamba Chebukati Wafula ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Ameweza kukaa na kusema yale matokeo vile yalikuwa, kwa sababu nilisikia yeye mwenyewe akisema kwamba aliamshwa na simu kutoka State House aliyekuwa Head of Public Service Kinyua, na kumwambia kwamba anastahili kupatana na team ama watu ambao walitoka kwa ofisi ya rais na ile committee ama council ambayo inashughulika na masuala ya security. Mimi mwenyewe nimeona ya kwamba Chebukati yeye kwa muda ambao tuliangalia aliweza kueleza matukio vile yalitendeka muda baada ya muda na kujibu masuala kulingana na vile jopo ilikuwa inamuuliza. Lakini cha muhimu kuangalia ni kwamba Irene Masit ndiye kamishna mwenyewe amebaki katika tume ya IEBC kwa sasa, ambaye hajaweza kujiuzulu baada ya wengine kujiuzulu na baada ya muda wa tume ya mwenyekiti wa IEBC kuisha tarehe 18 ya mwezi huu wa Januari mwaka 2023. Na mimi naangalia kuona ya kwamba maswali ambayo ameulizwa Chebukati leo mbele ya tume hii ama ya jopo hili ni kwamba aweze kueleza kina yeye mwenyewe kama mwenyekiti wa tume ya IEBC aliweza kuhusika vipi na kubadilisha ama kukuwa na njama ya kubadilisha matokeo ili vile yeye mwenyewe alisema na Mdumoka ya kwamba aliambiwa abadilishe matokeo na hakikisha ametangaza Mheshimiwa Raila Odinga kama ndiye ameshinda ama ndiye amepata kura mingi katika uchaguzi ambao tulikuwa nao. Masuala haya ama swali hii ni swali ambayo kwa muda tuliangalia hakuweza kujibu, lakini natumai ya kwamba wakirudi kwa muda mwingine ataweza kujibu yeye mwenyewe aeleze. Na mimi naangalia niseme kwa heshima kubwa kwamba kama nchi mahali tumefika sasa, ni vizuri kila wakati ama kila mara baada ya uchaguzi tujue matukio ambayo yalifanyika ili kwenda mbele. Kama saa hii hatuna tume ambayo itashikilia ya IEBC, na najua rais aliweka sahihi ile amendment bill ya IEBC ambayo itatoa muda ya commissioners kufanyiwa interviews na kuletwa on board. Inamaanisha kwamba sisi kama nchi sasa ni vizuri tujue matukio ambayo yalitendeka ili commission ama tume ambayo inakuja wajue ni mahali papi ambapo wataanzia kuendeleza kwenda mbele ili tuweze kuwa na uchaguzi huru ambao ni wa haki kama nchi.
Torosterdt, tuzungumze kuhusiana na mchakato wa makamishna wapya, na kile ambacho tumeshuhudia ni ya kwamba wale ambao wanashikilia wadhifa pale IEBC mara kwa mara baada ya uchaguzi wanakuwa na kibarua kigumu, na hivi majuzi kabla ya kipindi chao kukamilika, wale makamishna wawili Abdi Guliye na vilevile Molu walisema ya kwamba yule ambaye atachukua ile nafasi ni lazima awe ni mtu ambaye anaweza kustahimili msukumo kutoka upande wowote. Tuzungumze kuhusiana na yale ambayo watu wanastahili kujifunza kabla ya hata mchakato wenyewe kuanza.
Nafikiri katika uteuzi wa wale makamishna ambao watasimamia IEBC panahitajika mtu mwenye kufahamu fika majukumu yake kama kamishna ni yapi, na pia mtu ambaye kivyake mwenyewe ana ule uaminifu wa kibinafsi. Unaweza kuketi pale katika ofisi na ufanye mambo ipasavyo. Manake watu hawatakuwa na shida pasipo kunung'unika fulani. Labda kuna vitu ambavyo unafanya ambavyo vinaelekezea watu kuwa na manung'uniko ya chini kwa chini, na hayo yakainuka baada ya muda yakawa sasa ni mambo makubwa ambayo hatuwezi kuyasitiri. Cha msingi ni kwamba wale commissioners ambao tumekuwa nao katika kitengo hiki cha IEBC muda baada ya muda wamekuwa ni watu ambao nafikiri kwa kipande kikubwa cha muda wao katika afisi huwa hawana mawasiliano zaidi na wale wanaoshiriki katika uchaguzi, wananchi wa Kenya, wa siasa, vyama vya kisiasa na hata mataifa vitengo ambavyo vinahusika na usalama na pia masuala ya demokrasia. Basi wanaokuja katika hatamu ya uongozi ambayo inaanza hivi karibuni ni sharti wawe na uwezo ama wawe na Lazima wawe watu wa uwazi. Wanaweza kuwasiliana na watu, kueleza mambo yalivyo, kuzungumzia masuala ambayo yana utata ili tukapata suluhu bila ya kwenda katika mambo mengi. Basi wao wanaponyamaza, kama ile commission ambayo ilikuwa inaongozwa na Chebukati, wakati mwingi kuna vitu ambavyo na hakuna maelezo yanayotoka katika kile kitengo cha IEBC, na baada ya watu kupiga kelele hapa na pale ndipo watatoka sasa watuelezee, haya yako hivi na hivi. Unakumbuka tulipokuwa na chapa mbili za kile kitabu cha Form 34B ambacho ulikuwa na book 2 of 2, ambacho sasa ikawa watu wanauliza mbona unapiga chapa mbili, hii nyingine ni ya kufanya nini? Basi tokea hapo ndipo unaona mwenyekiti anajaribu kutuongelesha, kutuambia iko hivi hivi ndio tutakavyofanya, hata kuleta yale mashehena yalipokuwa yakiingia katika taifa letu kwa ajili ya uchaguzi. Wakati mwingi ilikuwa ni ghafla tu, unashtukia pale uwanja wa ndege kuna shehena ambayo inawasili, na anapoulizwa ndipo hapo sasa anaanza kujibu. Basi tukiwa katika hiyo hali ambayo wale makamishna wanajiwekea ujumbe mwingi ambao unafaa uwe ujumbe wa umma ili kujadili kwa umma, na tukawa hatuna dosari zozote katika shughuli zetu za uchaguzi, itakuwa sawa. Basi kama wale ambao wanatarajia kuingia katika hizo nyadhifa wamekuwa wakiiga na kuangalia kwa kando jinsi vile makamishna ambao wametoka wamekuwa wakifanya mambo, nafikiri kwao itakuwa ni muhimu kuwa na uwazi. Uwazi huondoa manunguniko.
Beavon, aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amekuwa akisisitiza kwamba kumekuwa na ule uwazi ambao ndio ambao Torosterdt anazungumzia hasa wakati wa matokeo.
Yeah.
Anasema ya kwamba matokeo yenyewe yaliwekwa kwenye ule mtandao ya kwamba yule ambaye alitaka kuyaona kutoka katika vile vituo vya kupiga kura aliweza kuyaona. Je, unahisi ya kwamba wakati huu mambo yalikuwa tofauti? Manake jana pale Kamukunji upande wa Azimio bado unasisitiza ya kwamba haukubaliani na matokeo na wanataka sava zifunguliwe tena.
Mwaka huu wa 2022 tukifanya uchaguzi, Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti aliyekuwa ofisini alisisitiza kwamba kutakuwa na uwazi mwingi kwa sababu wameleta teknolojia ya kuhakikisha kwamba mtu anapopiga kura yake huko polling station, hiyo ndio level ya chini kabisa ya kupiga kura, kura yake itahesabiwa na itakuwa ya muhimu katika the national tally ama ile hesabu ya mwisho ya kura. Lakini ukiangalia teknolojia ambayo IEBC walitumia ni teknolojia tayari ilikuwa na dosari, kwa sababu vyama vya kisiasa na baadhi ya wanasiasa ambao walikuwa katika mlengo tofauti na ule wa naye ambaye ni rais wetu wa jamhuri ya sasa Mheshimiwa William Ruto waliweza kupinga ya kwamba teknolojia hii sio teknolojia sahihi, kwa sababu tumeangalia kuna vitengo vya teknolojia ambavyo sisi tunafikiria kwamba vitaharibu uhusiano wetu baada ya uchaguzi. Na kwa kweli ukiangalia yale matamshi ya Mheshimiwa Raila Odinga jana akikuwa Kamkunji, utaona ya kwamba vile vitu ambavyo yeye anasema kwamba kuna maeneo fulani ya nchi hii ambayo chama chake ama coalition yake haikuwa na agents. Na kweli ukiangalia maeneo hayo, vile Mheshimiwa Raila yeye kutoka kwa mdomo wake alisema ni kwamba maeneo hayo teknolojia haikumsaidia kuchunga kura zake kwa sababu hakuwa na agents. Na ukiangalia Wafula Chebukati vile ambavyo yeye amesema ya kwamba aliitwa mkutano akaambiwa ya kwamba anastahili kutangaza uchaguzi kuegemea upande mmoja, ambaye aliyekuwa mratibu mkuu wa IEBC baada ya uchaguzi wa 2017 ambaye ni mwenyekiti wa Communication Authority Ezra Chiloba, alipokuja mbele ya tume kama hii, jopo kama hili ambalo linataka matukio yasemekwe vile alikuwa, alisema kwamba yeye amefanya kazi na Wafula Chebukati na amemwamini ya kwamba sio mtu mzuri na mtajika katika mambo ambayo anayafanya. Vile ambavyo ndugu yangu amesema ni kwamba information ama Kuna mambo ambayo commissioners ama wale ambao wanakaa katika tume walikuwa wanayajua, hawakuwa wanaleta kwa wananchi ijulikane ili kuwepo na uwazi. Mambo haya yalipoleta shida baadaye ndio walikuja kuyatetea kwa wananchi, ambavyo ilileta shida na ikaonekana kwamba kulikuwa na tatizo katika process ama hiyo vile ratiba ilikuwa, kulikuwa na shida kutoka mwanzo ambayo ingetatuliwa kama tungekuwa na uwazi kutoka mwanzo.
Torosterdt, hapo jana pale Kamukunji, yale ambayo Odinga alisema ni ya kwamba hatambui rais wa sasa, na tayari tunafahamu ya kwamba meli ilishang'oa nanga, rais ameapishwa, kazi imeshaanza. Pengine yale matamshi ukiangalia upande wake anapoyatamka yana malengo yepi? Manake Rais William Ruto naye alisema ya kwamba anaona dalili kwamba ni pengine Odinga anatafuta ile handshake.
Wajua, kwa kweli mashindano ya kisiasa ni kinyang'anyiro ambapo lazima kila mtu anataraji kupata nguvu za kuweza kuliongoza taifa, na mambo mengi yanakuja pale unapopata yale mamlaka ya kuliongoza taifa. Basi ni shari dhahiri kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa na malengo ya kuwa rais na matamanio ya kuliongoza taifa hili, na jinsi ilivyokuwa ikawa ni kwamba matangazo yameshatangazwa, Rais William Ruto ndiye rais wa Kenya. Basi kwake yeye kibinafsi, na pia tukizingatia katika muktadha wa kisiasa, hata nyamaza tu, manake ana wafuasi wake ambao lazima awape maneno yatakao wasitiri katika kipindi hiki cha miaka 5. Manake ni ukweli kwamba tuna rais.
Naam.
Yeah. Basi kuna miaka 5 ambayo ipo hapa mbele. Yeye kama kiongozi anayeshabikiwa na zaidi ya milioni 7 lazima awe na ujumbe ambao utawashikilia hawa watu wake ama wafuasi wake kwa hicho kipindi. La pili ni kwamba katika sehemu yake kama mpinzani wa yule aliye mamlakani kwa sasa, itakuwa ni jambo la kawaida wale walio katika upinzani hujaribu kumpa yule anayeongoza wakati mgumu. Isiwe tu ataongoza kwa urahisi ama atafanya kile anachotaka kufanya. Kuna labda programu ambazo yeye atataka atabuni na atake kuzifanya, lakini wale walio katika upinzani watazikosoa kwa namna fulani. Ushaona mwanzo washakosoa yale mabadiliko yaliyofanywa katika sheria za uchaguzi. Tunapokaribia kuingia katika kuwateua makamishna wapya wa IEBC, washapinga ule mpango ama ule mfumo wa Hustler Fund, washapinga utaratibu wa kodi katika nchi hii, na pia hali ya maisha kwenda, gharama ya maisha kwenda juu. Basi kuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji kuzungumziwa, na katika sehemu yake kama kiongozi wa upinzani, basi yeye yuko huru kuyazungumza yale, na nafikiri mambo ambayo aliongea pale Kamukunji yako katika uwezo wake wa kisheria na pia kibinafsi. Basi na pia hizo tetezi kwamba uchaguzi haukuwa wa uwazi inampa ile hali ya kuhisi kwamba aliibiwa ama hakutendewa haki. Basi wakati mwingi katika ulingo wa kisiasa, unapokwenda mahakamani kama sehemu ya kwanza ya kuanzia kutafuta haki na mahakama ikafanya uamuzi wake, huwa sasa pale amekwisha kisheria, tushamaliza. Basi tunapoingia kisiasa ni wewe kuzungumza saa moja kwa moja na wananchi. Na nafikiri hapo ndipo Mheshimiwa Raila yuko kwa sasa.
Beavon, sijui wewe unaona upinzani ukifanya kazi ama unaona dalili za kutafuta handshake kutokana na yale matamshi na yote yaliyojiri pale Kamukunji?
Ukiangalia katika ulingo wa siasa, tukianzia mwaka wa 2017 ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa rais wetu wa nchi ya Kenya. Mheshimiwa Raila baada ya kushinda uchaguzi wa 2017 alisema kwamba yeye ataendelea na nafasi yake kama kiongozi wa upinzani kwa muda ambao hakusema, lakini haikuchukua muda na sisi tuliona mwaka 2018 Yeye pamoja na mheshimiwa aliyekuwa ofisini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walishikana mikono na kukazaliwa handshake. Baada ya tetezi ya kwamba yeye alikuwa tayari kusukumana na upinzani kwa muda ambao hakusema. Na sasa hivi Mheshimiwa Raila amekuwa nje ya nchi kwa nafasi yake kama anayofanya kazi huko AU. Amekuwa nje kwa muda wa tuseme wiki moja, na baada ya kurejea amepanga rali ambayo ilikuwa rali kubwa huko Kamkunji, na matamshi yake yeye mwenyewe alijisemea kwamba yeye hataki biashara na handshake, na ya kwamba yeye hakubali ya kwamba alishindwa. Na Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais akikuwa Kiambu jana aliweza kujibu baadaye na kusema kwamba yeye yupo tayari kufanya kazi na Wakenya wote, lakini pia yeye hana wakati wa nusu mkate. Matamshi haya yanaweza kuwa matamshi ya kisiasa kwa sababu ukiangalia matokeo ya yale ama zile rali ambazo Mheshimiwa Raila alifanya baada ya uchaguzi wa 2017, tuliona kwamba uchumi uliweza kurudi chini. Aliweza kusema kwamba kuna vitu ama bidhaa ambazo wafuasi wake hawangekubaliwa kununua kwa sababu alikuwa anapinga utoaji wa kodi, rushwa na mambo mengi katika serikali. Ile iliweza kufanya ionekane kwamba uchumi utaporomoka kama rais aliyekuwa ofisini hangekaa waongee. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Ruto na Raila Odinga wote wana wafuasi na ni wafuasi wengi. So kila mmoja anajaribu kuongelesha wafuasi wake waweze kusikiliza yale maneno ambayo ni mazuri katika ulingo wa siasa. Lakini mimi naonelea kwamba muda ambao unasonga, mimi nahisi ya kwamba tunasukuma ama tunasukumwa na tutakuwa na baada wataelewana tu na watafanya kazi pamoja. Hiyo ndio mimi naona, kwa sababu ukiangalia wanachukua zile zinaitwa kwa kizungu hardline positions. Kila mtu anaongea maneno ambayo ni mazito kufurahisha wafuasi wake ili wafanye vile anataka. Na baadaye najua kwa uzuri wa nchi yetu kama Kenya, hakuna mmoja wetu ama hakuna kiongozi anaweza taka kuona nchi yetu ya Kenya ikianguka chini, na najua wote wataelewana na watafanya kazi pamoja.
Naam, asante. Tutatamatishia hapo kwa sababu ya muda. Kunayo mengi ambayo tunaweza kuzungumzia, lakini shukran sana kwa muda wenyu mtazamaji. Tumekuwa naye Torosterdt Alenga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, Beavon Magare vilevile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na uongozi. Tumeangazia tu mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea pale KICD, ambapo leo hii aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alifika mbele ya lile jopo linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule, na vilevile tumeangazia tu masuala kuhusiana na yaliyojiri pale Kamukunji hapo jana, wakati ambapo kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga alitoa matamshi ya kwamba bado hakubali ya kwamba Rais William Ruto ndiye aliyeibuka mshindi. Na hivyo basi, shukran sana kwa muda wenyu. Tutazidi tu kufuatilia taarifa hiyo hasa kuhusiana na tume ya IEBC. Lakini kwa sasa sina la ziada, na uache usukani kwake mwenzangu Irene Muchuma ambaye atakuwa anakuletea taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Byron Abuli. Kwa heri.